Leo tunaona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamezuiwa kuingia katika eneo hilo. Tupe yani tuelewe hadi kufikia sasa ni yapi yanaendelea.
Shukran sana mwenzangu Salim, ukiwa na Nuru kwenye studio. Zaidi ya uchovu, kupumzika, kulala kidogo saa 3 hivi, kurejea hapa kuendelea na kibarua ambacho tuko nacho cha kitaifa, kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu wa NTV unatutizama na kujua ni kipi ambacho kinafanyika hapa kwenye ni ukumbi mkuu au eneo la kitaifa la kujumlisha kura, kuzihesabu, kuthibitisha na kukutangazia ewe mtazamaji wetu wa NTV. Hapa kibarua ni kingi sana ambacho kimekuwa kwa siku hizo 5 ambazo maafisa sisi peke yetu ambao tumekuwa na kibarua kizito sana. Tumekuwa vile vile wale maafisa wa IEBC wamekuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba wanathibitisha, wanahesabu vizuri, wanaoanisha na kukuletea taarifa ambayo ni kamilifu. Hivi sasa vituo ambavyo vimeweza kurekodiwa na kuhesabiwa na kutangazwa ni vituo 182, maeneo bunge 182 ambayo yamejumlishwa na ambayo tumetangaziwa. Hii ni kumaanisha kwamba maeneo au maeneo bunge 108 bado yamebaki kujumulishwa, kuthibitishwa na kutangazwa. Vile vile kuna maeneo mawili ambayo ni muhimu na ambayo tunaongeza kwa yale 290 ambayo ni maeneo bunge, na haya ni maeneo ya ugaibuni na vile vile yale ya magereza. Nikupe tu tathmini ya hali ambayo iliko sasa. Ni mpiga picha wangu wa kuonesha tu picha ambazo ziko hapa, na nikuelezee tu kwa kifupi ni kwamba leo imekuwa ni siku nzuri kwa kila mtu ambaye amekuwa hapa. Hakuja kuwa na vurugu, hakuja kuwa na rabsha, kumekuwa kumetulia tuli tuli, kama vile ambavyo unaona shughuli inaendelea. Wale ni wanasiasa ambao kwa sasa unawaona kwa picha zetu ni wanasiasa wote wametulia. Wale maajenti, wale ni maajenti wa muungano wa Azimio One Kenya ambao wametulia na kuja kuwa na rabsha. Upande ambao ni karibu sana na mimi ni wale ambao ni wa Kenya Kwanza ambao pia vile vile leo wametulia. Hakuja kutokea rabsha yoyote hapa ndani ya kituo kikuu cha kujumlisha, kuhesabu, kuthibitisha na kukutangazia wewe mtazamaji wetu wa NTV. Kwa hivyo leo kumenyamaza, naona wanadiplomasia leo ni wengi kuliko vile ambavyo walikuwa jana, wameongezeka kwa kiasi, sababu tunazidi kuelekea kwa siku ya mwisho ya kutangaza ni nani mshindi wa urais mwaka 2022. Lakini mtazamaji, ukumbuke matangazo hayo yana siku 7 ya kutangazwa na IEBC, na hiyo siku tumeelezwa ni siku ya Jumanne, sababu inaanza kuhesabiwa pindi tu Wakenya walipopiga kura, inaanza kuhesabiwa siku ambayo inaifuata, na siku hiyo ni siku ya Jumanne, wiki ambayo inaanza siku ya kesho, leo ikiwa ni siku ya Jumapili. Kibarua kizito sana ambacho IEBC wanacho hapa katikati ya eneo hili. Picha ambazo unaziona moja kwa moja kutoka eneo hili ni maafisa wa IEBC, maajenti wakuu ambao wamekita kambi hapa kwa siku hizo 5, wakizidi kuthibitisha uhalali wa zile fomu 34A na B ambazo zililetwa kutoka kule maeneo bunge 290. Kibarua ambacho kinazidi kukita kambi hapa, sisi tukikita kambi hapa, kibarua kinazidi kuongezeka kila kuchao. Na nikueleze tu na nikufahamishe ni kwamba hapa ndani unaona maafisa wa polisi hawa tunaita maafisa wa polisi wa kawaida. Maafisa hawa wa polisi wa kawaida waliletwa leo asubuhi. Hawa sio ambao walikuwa hapa siku ya jana. Jana tulikuwa na maafisa wale ambao kwa lugha ya hapa mtaani tunaita fanya fujo uone, maafisa wa GSU, maafisa wa AP ambao wanalinda nchi na kuhakikisha kwamba hakuna fujo. Hii leo ni maafisa wale ambao ni wa kawaida ambao wanalinda eneo hili, wamekita kambi hapa, usalama umeongezwa maradufu. Na sio hapa ndani tu, ni nje na ndani. Awali leo kulikuwa na wale wafuasi wa mirengo tofauti ambao walikuwa wamefika kwenye maeneo haya na wakakatazwa kuingia. Vile vile kuna wanasiasa ambao hawajathibitishwa kuingia eneo hili, walikuwa kwenye malango ya Bomas hapa ndani, lakini wakazuiliwa kuingia. Wale ambao wanaingia hapa ni wale ambao wanastahili, wanathibitishiwa. Kule picha ambazo unaziona ni maafisa wa polisi ambao wamesimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna vurugu ambayo inaingia. Ukumbuke maafisa wa Polisi hubadilisha kibarua chao kila saa 12 zikikatika. Sasa naona maafisa wengine wanaingia kubadilishana na hawa ambao wamekuwa hapa siku nzima, wamesimama kuhakikisha hakuna mtu ambaye anaingia hapa ndani kama hajaruhusiwa. Ni kibarua ambacho tunazidi kukifuatilia kwa karibu sana. Ukumbuke kule nje wale ambao ni wanasiasa na wanataka kuingia wameruhusiwa, lakini hawataingia hapa ndani, bali wamewekewa mahali ambako wataketi kule nje, wamewekewa hema zao ambazo wanaweza keti na kufuatilia matangazo hayo wakiwa kwenye ndani ya Bomas, lakini si ndani ya ukumbi wenyewe. Kwa sasa tunasubiria maafisa wa tume ya IEBC, wale makamishna waje watuelezee kwa sasa tumebakisha watu wangapi ambao maafisa wa RO, returning officers, wamebaki wangapi ambao hawajafika hapa, tukitarajia kwamba karibia wote ama wote wamefika hapa. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tunasubiria kwa sasa. Ni siku 5 za mfululizo wa kujumulisha harakati hii yote na shughuli hii yote. Ukumbuke kwamba tunatarajia kwamba wakati wowote kutoka sasa pengine hayo maeneo 108 yatakuwa akitamatika na mshindi atakuwa akitangazwa. Walikuwa wamesema kwamba kuenda shughuli hiyo ikakamilika hii leo siku ya Jumapili, lakini hilo halijafanyika sababu jana usiku kulitokea rabsha ambayo tulikuletea moja kwa moja hapa ndani. Tulikuwa hapa mwendo wa saa 9 saa 8 za usiku hivi ambako kulitokea rabsha, na rabsha ambayo ilifanya shughuli nzima ikakatizwa kwa muda mrefu sana, na ndiposa shughuli hii bado inaendelea kwa siku hii ya leo. Mtazamaji wetu, kituo hiki cha Bomas kunao maafisa tofauti tofauti ambao wanaendelea kushughulikia hali hii, na itakapokamilika tunatazamia siku ya kesho au siku ya Jumanne ikienda sana, sababu ni siku ya mwisho, ndiposa kazi hii itakuwa ikikamilika. Kwa hivyo Salim, mkiwa na Nuru pale kwenye studio zetu, sisi kazi yetu tu ni kusubiria wale maafisa wa IEBC waje hapa kwetu watuelezee hizo maeneo bunge 108 ambazo zimebaki kwa sasa. Watakuwa wakituletea ni lini zitakamilika. Shughuli hiyo huenda ikakamilika leo usiku. Kwa hivyo sisi, mimi na mwenzangu Leila Mohamed tumekita kambi hapa usiku mzima, tumekuwa hapa kwa siku 5 mfululizo, tutazidi kukita kambi hapa, hatuondoki. Mimi mwenyewe nitakuwa hapa saa 1, nitakuwa na kikao changu pale nje tukiwa na wale ambao ni wachanganuzi wa masuala ambayo inaendelea hapa. Leila Mohamed akiwa hapa ndani, yuko hapa usiku mzima kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unapata kila kitu kwa njia ya utaratibu, kwa njia inayofaa na kwa njia ambayo ukijumulishwa sisi tunakuelezea kipi ambacho kinafanyika. Studio zetu mjini Nairobi.